Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea min maani wazni ifau ala, katika maana ya kitendo kinapokuwa katika uzani wa ifau ala, alifanya sana kupita kiasi.
Naam.
Tunakwenda sawa? Yani tunasema fil arabia, katika lugha ya Kiarabu, yadullu ghaliban ala alkathrati walmubalagha. Mara nyingi sana neno linapokuja katika uzani huu ifau ala, basi linajulisha ala alkathrati walmubalagha, inajulisha wingi na ziada ya wingi. Tunaelewana vizuri eh? Khasatan fi sifat, hasa hasa wazni unapokuja katika hali ya namna hii ifau ala, hasa inakuja katika sifa, tena sifa zenyewe atabiia, za kawaida, za kitabia, za kikanuni. Tunaona sawa? Au dhawahir, au zile sifa ya vilivyo dhahiri, huwa inakuja jengeo la ifau ala, mara nyingi linakuja hivyo, lenyewe linakuja katika jengeo dhahiri, katika vitu, imma katika sifa, imma katika kuelezea udhahiri wa jambo katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Taib. Lakini kadhalika wayustakhdamu litabiri ani dukhuli fi halatin, lakini vile vile uzani wa ifau ala unatumiwa litabiri ani dukhuli fi halatin, kwa ajili ya kufanya kuingia katika hali fulani. Yani uzani ifau ala inasababisha kuingia katika hali fulani, ambayo tutaona mifano yake hapa. Tunakwenda sawa? Au tahwili nahwi sifatin muayyana, au kukibadilisha kile kitendo kikawa katika sifa maalumu kabisa ambayo inayokusudiwa au inayotambulika kabisa. Ndio maana kuna vitu vinaitwa dhawahir. Tunakwenda sawa? Kisha tunasema min maanin wa dalalati wazni ifau ala, miongoni mwa maana Na dalili za wazni au neno linapokuwa katika uzani wa ifauala, maana ya kwanza alkathratu walmubalagha, maana yake inaonyesha wingi na ziada ya wingi. Tunaelewana vizuri? Nahu, mfano kusema ikhshaushana, yakhshaushinu, ikhshishanan. Tunaenda vizuri? Mauzunuhu ifau ala yafau ilu ifialan. Tunaelewana vizuri? Ikhshaushana ay kathura almakanu khushunatan, kwa maana imekuwa na miba kwa wingi sana sehemu. Ikhshaushana, pamekuwa na miba mingi sana. Ay kathura almakanu khushunatan, maana yake imekuwa mingi sana miba au mikwaruzo katika maeneo husika. Tunaelewana vizuri? Ndio nasema ikhshaushana. Kwa lugha ya kisarfa ukishasema tu ikhshaushana, maana yake unasema kathura almakanu khushunatahu. Sawa, maana yake sehemu imekuwa na nini? Miba mingi. Badala kusema kathura almakanu alkhushuna, wewe unasema tu ikhshaushana, unakuwa umemaliza kazi. Kwa tafsiri ya lugha ya kisarfa unakuwa umesema maneno marefu chini ya maneno mafupi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii sasa jengeo linakuwaje na maana inakuwaje? Alkathratu walmubalagha linakuwa ni kwa ajili ya wingi na ziada ya wingi katika hali hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Mfano naweza kusema pia inshaushaba, imeotesha sana majani au imeoteshwa kwa wingi majani, kwa maana kathura alashabu fihi, yamekuwa mengi sana majani katika sehemu hiyo. Wanabata bikathara, na yakaota kwa wingi, ndio nasema ishaushaba, yashaushibu, ishishaban. Hiyo ndo sarfa bana. Ishaushaba, yashaushibu, ishishaban, maana yake kathura alashabu fihi wanabata bikathara, yani sehemu fulani pamekuwa na majani mengi na yameota kwa wingi. Lakini kisarfa unasema tu ishaushaba, umemaliza kazi. Ndio maana tunasema ni vizuri sana watu kuzijua hizi fani, kwa sababu haya maneno utayakuta yapo katika aya, utayakuta ya maneno katika hadithi za Mtume, utayakuta ya maneno katika maneno ya masahaba, utakuta maneno mfano haya katika maneno ya wanavyuoni. Sasa usipokuwa ni mtu ambaye una fani hizi, unaweza ukatafsiri vya hovyo hovyo, alafu ukahisi ule uhovyo ndio maarifa yenyewe. Hilo ndo tatizo la walimwengu tulipofika hivi sasa. Na sasa hivi kumekuwa na shida moja mzee, yaani mtu anataka shekhe ni yule anayemuelewa yeye, huyo ndo shekhe. Kama hakuelewi wewe, basi wewe sio shekhe. Yaani yeye kaisha jipa daraja ya kumpa ushekhe mtu, na yeye ndo anajua shekhe ni nani, na yeye ndo anajua ni nani hafai kuwa shekhe. Haya ni matatizo, haya ni matatizo ambayo yalikuwepo kwa sasa katika dunia hii. Utasikia tu hakuna shekhe hapo. Huyo anayesema hakuna shekhe hana analojua, kamezeshwa tu na wahuni wenzake kwamba wana hakuna shekhe, na yeye anabeba hakuna shekhe, hakuna shekhe. Sasa shehe ni wewe. Mimi sijui kitu, mimi sijui kitu, sijui kitu, lakini hapa hakuna shehe. Sasa unalishangaa ile jitu. Wewe unasema hujui kitu, umejuaje kama hakuna shehe na wewe hujui kitu? Lakini ndivyo walivyopangwa, yani kutokuwa na maarifa ndio maarifa yenyewe, shida hiyo. Hilo ni tatizo kubwa sana. Au wewe uliona wapi kwamba ili mtu awe shekhe ni lazima wewe umpitishe? We ni nani yani wakupitisha watu kwamba huyu atakuwa shehe sasa au huyu sio shehe? We ni nani yani umepewa madaraka na nani kupitisha kwamba huyu ndo shehe, huyu sio shehe? Huyu anafaa, huyu hafai. We ni nani? Hayo madaraka kakupa nani? Mungu gani kakupa madaraka hayo? Mbona mnataka kuleta yale mambo ya Wakristo? Kwa sababu Wakristo wako hivyo, wao wanasema Yesu naye ana mitume wake. Wapo Wakristo wanasema Yesu ni mtume. Achana na wale wanaosema Yesu ni Mungu. Wapo wamegawanyika. Kuna wengine wanasema wanakubali kabisa kwamba Yesu ni nani, lakini huyu mtume naye ana mitume wake.
Sasa we ni nani ambaye uliopewa huo utume wa kujua huu ni shehe, na kwa sababu ya vigezo vyako unavitaka wewe ndo atakuwa shehe, na kwa vigezo vyako unavitaka wewe ndo atakuwa sio shehe? We nani? Majitu yako hivyo shekhe. Yaani yeye ndo kapewa fursa ya kumpa mtu ushehe na yeye ndo kapewa fursa ya kumnyang'anya mtu ushehe. Wewe uliona wapi vitu vya hivyo? Yaani kuna watu wa hovyo katika dunia hii. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru kutokana na watu hao. Hatuwezi kuepukana nao, wapo na wataendelea kuwepo na hawawezi kuacha kuwa wapo, kwa sababu wakiacha kuwa wapo motoni aende nani sasa? Kwa lazima waandaliwe ili waende motoni. Sasa Mungu atunusuru na atulinde. I'shau shaba ay kathura al-ashabu fihi wa nabata bikathara. Nakwenda sawa? Hii sasa inaweza ikaja kwa maana ya nini? Alkathratu walmubalagha. Lakini inaweza ikaja kwa maana ya pili, addukhulu fi sifa, kwa maana kuingia katika sifa fulani. Yusharu bihi, wazni huwa ifau ala, huwa una uwezo wa kuashiria au huashiriwa kwa uzani huo, ila dukhuli fi halati alkathra, kuingia katika hali ya wingi kama tulivyoona hapo mwanzo, au sifa, au katika hali ya nini? Ya sifa. Nahau, mfano ukisema ighdaudana, ighdaudana, sawa, aitala wa ghazara sha'ruhu, maana yake zimekuwa ndefu sana nywele zake. Unaona sifa hiyo, yani sifa ya nywele ni kuwa ndefu, ndio unasema ighdaudaqa, maana yake tala wa ghazara sha'ruhu, sawa, maana yake zimekuwa ndefu na zimekuwa nyingi nywele zake. Badala ya kusema kathura sha'ruhu au watala sha'ruhu wa ghazara sha'ruhu, wewe unasema tu ighdaudaqa, unakuwa umemaliza kazi, kwa maana zimekuwa ndefu nywele zake na zimekuwa nyingi katika hali za namna hii. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa sasa utaikuta hii inaingia ni addukhulu fi sifa. Wazni unapokuja katika ifau ala, katika maana zake ni kuingiza hicho kitu kilichoelezwa katika sifa. Sifa ya hizi nywele ni nini? Wingi na urefu. Tunaelewana vizuri eh? Ndio tunasema ighdaudaqa. Sasa ighdaudana, sawa. Kwa hali hii sasa lazima tuwe makini katika kutazama nini? Mizani. Unapotazama mzani lazima ujue hapa umekaa kwa maana ipi. Ima unawezekana kukaa kwa maana ya alkathratu walmubalagha, na unawezekana kukaa wazni huu kwa maana ya addukhulu fi sifa, katika hali za namna hiyo. Ukiyajua haya utatafsiri vizuri, hauwezi kuchanganyikiwa na zile istiwa, istawa ala al-arshi ukachanganyikiwa, kwa sababu utakuwa unajua sarfa, unajua tu hapa kuna maneno yamemezwa chini ya maneno haya. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba tujalie thawabu zetu ziende kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah darasa lijalo tutaandika sasa tasrifu ya ifau ala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum na habari ndugu yangu ambaye ananifuatilia wakati na muda kama huu. Mimi nikualike kwamba najua kuna mtu anaweza kujiuliza hii nimeshika ni nini? Hii inaitwa ni Ramadi. Inaitwa Arramadi, ni dawa madhubuti sana ambayo inajishughulisha na masala mazima ya kuondosha maradhi ya aina zote ya macho. Na kusudia hapa ni maradhi ya presha ya macho, maradhi ya glaucoma, maradhi ya trachoma, maradhi ya mtoto wa jicho, jicho kavu, lakini pia na mtu ambaye anapata miwasho, lakini pia anapata maumivu katika macho yake. Lakini pia hii Arramadi ndiyo mkombozi ambaye anaweza kurejesha nuru ya uoni wa jicho lako ukaweza kuona. Kuna watu ambao wao hawawezi kuona mbali, lakini karibu anaweza kuona. Mkombozi wako kufanya uwezo ili uweze kuona mbali ni huyu hapa Arramadi. Lakini pia kuna watu ambao wao Wanaona mbali karibu hawaoni, basi mkombozi wako ni huyu Arramadi ambaye bila shaka ni mkombozi madhubuti sana kwa mtu ambaye amekwisha athiriwa na maradhi ya presha ya macho, maradhi ya glukoma, maradhi ya trakoma, maradhi ya mtoto wa jicho, maradhi ya jicho kavu au maradhi ya jicho kushambuliwa na bakteria wa aina mbali mbali. Amekujia huyu Arramadi, ndiyo mkombozi wa macho yako. Macho ni moja katika bidhaa ghali sana ulimwenguni ambao huenda haiwezi kununuliwa kwa pesa, lakini cha kitu pekee ambacho kinaweza kuifanya macho yako yakawa imara, yakarudisha uono wako, yakawa na nguvu na nishati bora kabisa ya kuona kile kinachoonekana vizuri, ni huyu hapa bwana, anaitwa Arramadi. Huyu utampata kwa ukamilifu wake ili aweze kumaliza changamoto ya maradhi ya macho yako. Huyu dawa hii inakuwa ni chupa takribani 12 ambayo inakuwa ni dozi iliyotumika kwa muda wa mwezi mzima, ambapo bila shaka ukiwa umeipata hii utajihakikishia kwa 100% za kumaliza maradhi ya macho ambayo huenda yamekuwa changamoto sana kwa muda mrefu, huenda yamekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yako, huenda yamekuwa macho ni changamoto imefanya haufikii kufanya shughuli zako katika hali na ufanisi wa hali ya juu. Sasa mkombozi wako ni huyu Arramadi, anapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Unaweza kufika hapa ofisini kwetu, utapata huduma ya ukamilifu kabisa ya macho ambayo bila shaka baada ya kupata huduma yetu hii utatushukuru kwa kusema nilichelewea wapi. Arramadi ndiyo mkombozi, Arramadi ndiyo mpango mzima kurejesha uwezo wa uono wa jicho lako, uwezo wa kuona kwa macho yako, uwezo wa kufanya macho yako yaweze kuona kwa ufasaha wa hali ya juu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliipata hii Arramadi nikatumia, na sasa naendelea kufurahia macho yangu kuona vizuri. Miwani nimeweka pembeni na sasa niko safi kabisa. Na wewe ambaye huenda unasumbuka na macho lakini ulipopata suluhisho lako kapima ni miwani, basi miwani sasa basi tumia Arramadi ili kurejesha uono na utendaji wa macho yako katika hali iliyokuwa nzuri. Trachoma, glaucoma, presha ya macho, mtoto wa jicho, jicho kavu, mimi nikwambie tu mkombozi amekufikia kumaliza tatizo la macho yako. Ni nani? Ni huyu hapa bwana Arramadi, ndiyo mkombozi pekee ambaye anaweza kuimarisha afya ya macho yako na macho yakarudi kuona katika hali na ufasaha wa juu mno. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, tupigie kwa simu tukusikilize, utueleze vizuri taratibu za hali na hatua macho yako namna yalivyo. Utashauriwa, utapewa mwongozo uliokuwa bora ili uweze kupata matibabu yaliyo madhubuti kutokana na ukubwa wa tatizo ambalo uko nalo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Ni huyu hapa Arramadi, ndiyo mkombozi wako kwa ajili ya afya ya macho yako, kwa ajili ya nuru ya macho yako, kwa ajili ya kuona kwa macho yako. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo.
Hazo ya li zi sa wa da va
Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana.
wa wa
Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
kana jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arramadi kwa usalama na afya ya jicho lako.
sa pa kwa
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho cho we
Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.